Unajua Your Excellency Rigathi Gachagua ako kwa simu, aongee na raia wa Khwisero. Your Excellency, wanakusikiza.
Khwisero oye! Mulembe, watu wangu wa mjambo, muko salama Makuzo? Hi cousins, hi cousins. Asanteni sana, nilitaka nifike hapo nikapata matatizo ya kusafiri, mandege zote nilikuwa nimelipa ikakatazwa, ikarudishia pesa, lakini ni sawa. Mimi nataka nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Okwiri kwa kuchaguliwa kama MCA wa Kisa East, na mimi nataka niambie watu ya Kisa asanteni sana kwa kumchagua huyo kijana, asanteni sana sana sana, asanteni sana. Mimi pia nataka niambie watu ya Kisa East, nimeshukuru sana vile mumekubali kujiunga na chama chetu cha kitaifa, chama cha DCP, chama ambacho ndicho kitalete marekebisho na ukombozi katika Jamhuri ya Kenya. Na kwa hivyo nataka nikaribishe nyinyi kwa chama cha DCP, na tumeshukuru sana vile mumeungana na sisi wote, wale walishinda huko Kariobangi North, wale walishinda huko Narok, wale walipiga kura huko Magarini, wale walipiga kura huko Purko. Pongezi sana watu ya Kisa East. Mimi nashukuru sana, nataka tutembee pamoja na huyu kiongozi wenu Cleo Malala. Huyo kijana ndio tegemeo la taifa la Kenya. Ni kijana ambaye ako na maono na ako na future, na mimi naomba watu ya Kakamega mumshikilie. Mtamshikilia? Huyu Cleo Malala ni kijana chipukizi, na mimi nitatembea na yeye, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi, huyo kijana mkinipea, akirudi Kakamega atarudi na heshima kubwa, akiwa mtu mkubwa katika serikali ambaye ijao. Na kwa hivyo mimi naomba chini ya Cleophas Malala, watu ya Western Kenya, Kakamega, Vihiga, Busia, aongoze nyinyi, muingie kwa chama cha DCP, tutafute serikali pamoja, tufukuze huyu Kasongo aende nyumbani kwa sababu ameharibu Kenya. Kasongo aende nyumbani asiende? Aende asiende? Huko Khwisero mnasemaje? Huko mnasemaje? Mnasema ni one term. Huyu Kasongo lazima tumfukuze kwa sababu ameharibu masomo. Kuanzia Januari hii shule za secondary watu wataanza kulipa. Shule ya primary ameharibu, mambo ya matibabu ameharibu, watoto wetu ameua, vijana amesema wapigwe risasi kwa mguu. Kwa hivyo lazima sisi zote ndio turekebishe Kenya irudi pahali Mwai Kibaki alituachia Kenya. Lazima tushikane pamoja. Na mimi naomba watu ya Western Province, watu ya Ingo, vile Mwai Kibaki walishikana na kijana wa Maro wakaunda serikali, naomba watu ya Western tushikane na watu ya Mlima, tutafute serikali pamoja na itapatikana. Na mimi nataka niseme vile Agwambo alikuwa amesema ya kwamba uongozi wenu utatoka huko kwa ziwa. Mmejaribu mara mingi haijafanyika. Mimi ni maoni yangu na ninaamini uongozi ya jamii ya Mulembe itatoka kwa mlima. Kwa hivyo mimi naomba mshikane na watu ya mlima, tutafute serikali pamoja. Tutafanya hivi watu wetu. Mimi mwaka ujao nitapanga safari nikuje huko Kisa East, nifike huko tuonane macho kwa macho, nikuje niseme asante, nilitaka kufika lakini nyumbani. Mimi kuna maneno nitapanga panga na huyo Cleo, kwa sababu ningekuja mimi nifanye nyinyi, mimi mwenyewe nimeshindwa kufika, lakini iko namna hii namna hii ambaye nitapanga panga. Msikuwe na wasiwasi, tutachungana vizuri na tutakaa vile natakikana. Kwa hivyo Mheshimiwa Okwiri, fanyia hiyo watu ya Kisa East kazi, watetee, hakikisha wamepata huduma, wamejengewa barabara, wamepata basari, wamepata kila kitu, kwa sababu wamekuamini, na vile wakuamini lazima wafanyie kazi. Tumekubaliana watu wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Makofi kwake Riggy G. Muonyeshe hivi kwa mkono, najua naona mahali yako amekamata hiyo message. Ayaya, mmemsikia mjamsikia? Wale walisema hawajafika ama hatafika, amefika hajafika. Wakae na hizo mandege zao. Tumemsikia live and direct, si ndio? Na wale hawajaona Riggy G karibu. Karibu anafanana na MCA Aduda. Hata hiyo smile ni karibu hiyo. Kwa hivyo ukimwangalia unaona ako karibu hapo hapo. Si ndio hiyo? Mimi bila kuongea mengi, ningetaka kumalizia kwa kusema sisi tunaunga mkono askari polisi, sababu bila wao hata Kasongo angekuwa ametumaliza zaidi. Sisi tunawaunga mkono wale ambao wanatii sheria, na tungetaka kuambia hata mkiambiwa murushe tear gas kwa raia, wewe unajifanya pin haijatoka, unarusha the other side, si ndio? Wewe unajifanya hujasikia, unasema over, unazima hiyo kitu. Sababu sisi wa Kenya sote ni wa Kenya. Hata yule polisi ako na mtoto, ako na bibi, na pia ni Mkenya na anasumbuka vile tunasumbuka. Si pia polisi payslip yake inakatwa. Inakatwa sijui sha shi shu na haifanyi kazi. Inakatwa affordable housing, alafu wanampatia nyumba ya mabati. Wanakata kila kitu. Kwa hivyo tusiwalaumu wale ambao wanafuata sheria. Yule ambaye tunalaumu ni huyu anaitwa Kasongo. Juzi ametuma watu hapa Ikolomani, ameua watu watatu. Jana hapa Ikolomani Wakenya wanauawa sababu wanaitisha haki yao, sababu kuna mtu anataka kuchukua mashamba yao, sababu wamesikia ati kuna dhahabu, na wanachukua hiyo mashamba kama hawajalipa hawa watu. Sasa mimi ningetaka kuomba vile tulikuja wote tukalundikana hapa Kisa East, tukalundikana pale Malava, tukalundikana pale Mbeere, tulundikane mpaka Ikolomani, tuhakikishe wale raia wamepatiwa haki yao na wamepatiwa pesa zao. Kwa hivyo wewe Kasongo, vile ulikuwa unatuma mtu ya soprano na ndege, tuma yeye hapo. Vile ulikuwa unatuma Faruka hapa, tuma yeye hapo. Na sisi tungetaka kuuliza watu wa Ikolomani, msitoke pale kabla hamujapatiwa pesa zenu. Hii serikali tunaijua na hizi makampuni. Watakuondoa, utalia miaka 50, 100. Kule kwetu walituondoa wakiweka bypass. Bypass ilitengenezwa 2018, 2019 mpaka 2002. Hawajawalipa mpaka sasa. Sasa watu wa Ikolomani mkihama pale, zile familia 800, mjue mumeacha mashamba yenu, mjue mumeacha gold zenu, zitakuliwa na haya makampuni ambaye Kasongo anajaribu kusaidia. Kwa hivyo ni vizuri tuongee, si ni kweli? Na tukiongea tusiambiwe tunyamaze. Juzi Riggy G ameongea sana. Tunaona hii Media Council of Kenya inamwandikia barua ati sababu amesema waandishi wa habari hawaandiki vilivyo. Sasa mimi nauliza hii Media Council of Kenya, wakati waandishi wa habari wamepigwa wakati wa hii by election, mbona hamkuandika barua mseme wasipigwe? Wakati yule mwandishi wa habari kutoka hii stesheni za Media Max, Kameme na kwingine walipigwa tear gas pale Murang'a, mbona nyinyi hamkuandika barua mseme Kasongo, mbona unapiga watu waandishi wa habari na tear gas? Lakini Riggy G akiongea kuambia mwandishi wa habari aandike vilivyo, mnamwandikia barua ati anatisha waandishi wa habari. Sasa ukiambiwa useme ukweli, hiyo ni kutishwa. Hiyo ni kutishwa. Si hapa waliandika mshindi ni nani? Sababu hiyo ndio ukweli. Si pale Malava waliandika mshindi ni nani? Na sisi tukasema kuna watu wamepigwa na wameuawa mpaka waandishi wa habari. Kwa hivyo sote tuungane, ndio tuongee na tunene neno moja tukiwa pamoja. Tusikubali kutawanyishwa, tusikubali kugawanishwa. Lakini ile yote nimeona tumekubaliana 2027 Kasongo ni express mpaka Sugoi. Si mambo ndio hayo? Sote tumekubaliana hivyo. Ati tunangojea 2027 tufanye hiyo maneno.
Na unajua 27.